Wiki ya huduma kwa mteja huadhimishwa kila mwaka wiki ya kwanza ya mwezi Oktoba. Ujumbe au kauli mbiu kwa mwaka huu kwa dunia nzima ni team service. Lakini NSSF pia tuna kauli mbiu yetu ambayo tunasema ushirikiano kwa huduma bora. Leo tumeamua kufungua wiki hii au maadhimisho haya kwa kukaa pamoja na wateja wetu ambao ni wanachama. Kwa wanachama waliofika mapema leo asubuhi, tumekuwa nao katika ufunguzi wa juma hili. Lengo hasa la kuadhimisha wiki hii ya huduma kwa mteja ni kutambua kazi ya kutoa huduma kwa wateja, lakini pia kuwatambua wale wanaotoa huduma hizo kwa wateja. Kwa hiyo sisi watumishi wa NSSF ndio tunaotoa huduma kwa hawa wateja wetu ambao ni wanachama wa NSSF. Na kwa nini basi tunaamua kuadhimisha wiki hii ya huduma kwa mteja? Tunaadhimisha ili kwanza, kama nilivyosema, kama lilivyo lengo, kutambua kazi yenyewe ya kutoa huduma, lakini kuwatambua watoa huduma. Na tunapowatambua watoa huduma, inapelekea kuwaongezea ari ya kufanya kazi kwa bidii, na wao wakiwa wameona kwamba sasa wanatambulika. Lakini kingine itaongeza tija katika kufanya kazi, pia inajenga ushirikiano miongoni mwa watumishi. Tunao ushirikiano mzuri sana, lakini kupitia maadhimisho haya tunaimarisha zaidi ushirikiano miongoni mwa watumishi. Lakini sababu nyingine ni kuitambua, kuiweka wazi katika umma hii kazi ya kutoa huduma, yani kwa kuipa thamani, isije ikaonekana kama ni kazi ambayo haina thamani. Lakini tunapoadhimisha hivi, umma wote unajua na automatic ni kwamba thamani yake inapanda, inakuwa juu. Tunatambua kwamba kutoa huduma nzuri kwa wateja au huduma bora kunapelekea kuongeza uzalishaji kama ni kiwanda, sawa, au kama NSSF kuongeza wanachama. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kutoa huduma bora mfuko utaendelea kudumu na wanachama wetu wataendelea kufurahia huduma zetu. Lakini endapo tutatoa huduma mbaya, maanake ni kwamba siku moja mfuko unaoitwa NSSF unaweza usiwepo kwa sababu ya huduma mbaya. Kwa hiyo tunajitahidi kuboresha kila wakati huduma zetu. Kwa hiyo pia nipende sana kumshukuru mkurugenzi mkuu wa NSSF Bwana Masha Mshomba kwa kuliona hili na kuhakikisha kila ofisi na kila mtumishi basi anashiriki katika kuadhimisha sherehe hizi za huduma kwa mteja.